Na hata sasa bado tunamhitaji pia, kama tulivyomwambia, aweze kuonekana tena akisema na kutenda yale aliyokusudia kwa ajili ya haya ambayo anayokwenda kusema nasi. Ninambariki Mungu. Huu wimbo namba 101 sijui ni wimbo ambaye tokea zamani mimi nilikuwa sinaga shughuli nao, kwa maana kwamba niliuchukulia wa kawaida. Lakini sijui ni kwa sababu siku zimesogea, kila tunapouimba sasa hivi naona kama napelekwa mbali mbali sana. Ninahisi kwamba ni kwa sababu tunasogelea bandarini, kwa hiyo ni kama ile wanasema simu ya kutuamsha kutambua kwamba tuko wapi. Sasa tunaimba asubuhi hii hapa, tunaimba nimepelekwa kwenye, kuna meli ilizama miaka 110, sijui miaka 100 na kitu gani huko nyuma, na watu walikufa, waliookolewa ni wachache. Sasa amenipeleka huko, ndo akanambia unaona walianza safari. Alafu tena amenikumbusha na kiburi cha mwenye meli alichofanya, manake alisema, akasema ilikuwa ni meli Titanic, mnaijua, mnaisikia, mlishisikia na sinema zake labda mlionaga. Mwenye meli akasimama akasema, sio wakati ndo wanaiachilia iondoke, ndo ilikuwa mpya. Akaiachilia akasema meli hii kwa jinsi alivyoitengeneza na alivyojiaminisha kwamba meli hiyo iko katika ubora wa kiwango fulani ambacho hakuna mawimbi kwenye bahari inaweza ikazamisha. Akadiriki kusema kwamba hata Mungu hawezi kuizamisha meli hii. Kwa hiyo wakaiachilia watu wakapiga makelele wakaenda. Ilikuwa ni meli kubwa, ilibeba watu maelfu. Walikuwa watu sio elfu, sikumbuki sawa sawa, lakini walikuwa ni watu elfu kadhaa, elfu na kadhaa. Walienda na ile meli wakafika njiani. Sasa huu wimbo kila tukiimba mimi napelekwa baharini, naanza kukumbushwa sijui nini sijui nini. Sasa leo nimekumbushwa kwamba walianza safari vizuri kwa furaha, shangwe na vigelegele. Why? Kwa sababu mwenye meli aliwaaminisha ya kwamba meli hiyo haiwezi kuzama. Aliwaaminisha kwa ile thamani ya kiwango cha meli ile kulingana na alivyoitengeneza. Na mimi ninaamini kwamba siku ambapo nilimpokea Yesu, hata na wewe labda yamkini uliaminishwa kitu na uliona uaminifu wa Kristo Yesu katika yale uliokuwa unaambiwa. Ukaona kabisa kwamba hapa ndio mahali basi, hakuna kitu kinaweza kikaniyumbisha. Ukaingia kwenye wokovu na furaha na ujasiri mwingi, ukijua kabisa kwamba nimeingia kwenye safari hii, naenda kuikamilisha, nitafika mwisho. Kwa hiyo ukiwa ndani ya meli hiyo ulijiaminisha ya kwamba utafika mwisho kwa sababu uliaminishwa hivyo. Na ni kweli mwenye meli alitengeneza meli ile kwa kiwango cha ubora ambacho aliamini hivyo ya kwamba hakuna kitu kinaweza kukazamisha meli ile. Na Kristo Yesu ametuletea wokovu ambao alituaminisha hivyo. Na ni kweli ya kwamba hakuna kitu. Ndio maana akasema nalijenga kanisa langu na hata malango ya kuzimu haitalishinda. Si tumeaminishwa? Kwa hiyo mtu anaingia kwenye wokovu akiwa anatumaini, na sio tumaini tu, na kuamini na kujiaminisha kwake yeye aliyempokea ya kwamba atafika mwisho. Lakini meli ile ilienda, alikuwa anaelezea huyo mtu ambaye alipona, na wakati alikuwa bado hajakuwa mzee, alikuwa ni kijana, alipona. Sasa alipokuwa anaelezea, anasema nilifika, nilitoka, nilianza kuona kama vile kuna kama hali fulani meli inaenda ndivyo sivyo. Nikafungua, alikuwa ni mfanyakazi wa mmoja kati ya hao watendakazi, akafungua, akatoka chumbani, kutoka kuangalia, kumbe huko zogo ishaanza, watu washaanza meli, kwa sababu kuna daraja la kwanza, la pili na la tatu. Wale wa daraja la tatu ni kama vile kwenye train mnakuwa wengi, yani inakuwa hivyo. Kwa hiyo kwa daraja la kwanza unakuta kama ni familia, ama ni wewe peke yako, chumba chako kama vile uko nyumbani na kadhalika, na chumba cha pili, I mean daraja la pili. Kumbe wale wa daraja la tatu walishaanza kukutana na ule msukosuko wa yale mawimbi kutokana na daraja walilokuwa nalo. Kwa hiyo wale walikuwa washaanza kukimbia na kwenda kujishika sehemu ambazo wanaona wanaweza kujishika. Sasa kuna mahali wanaita kama balcony, yani mahali pa uwazi, lakini kuna wanaweza wakajishika pale, wakakimbia. Tena toka anaangalia nini, lakini ndani yake, hicho ndio ambacho nataka kukizungumzia, maana yake ndio nakiona.
Ndani yake kulikuwa kuna kuamini kupitia lile neno lililosema kule mwanzo. Kwa hiyo akasema kwamba hata hivyo meli haiwezi kuzama. Ndio alikuwa anasema hata hivyo meli haiwezi kuzama. Kwa hiyo akarudi chumbani. Alikuwa amejiaminisha, akarudi chumbani. Alivyorudi kule, mwisho akaanza kuona mambo yaeleweki. Sasa baadaye alipotoka aliona barafu sasa. Barafu ambayo ndio huo mwamba sasa ambao walikutana nao, mwamba wa barafu. Na ile meli ndio ilienda ikagonga kwenye ule mwamba. Sasa wakati wanaanza safari hawakujua watakutana na nini mbele. Na sisi pia katika safari yetu ya wokovu tulikotoka hata sasa hatujui nini unaenda kukutana nacho kule mbele. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba naweza nikakaa leo nikaona kwamba hakuna kitu kinaweza kikaniondoa katika Kristo. Yaani kikaniangusha. Lakini je, huo mwamba ambao nao kwenda kukutana hapo mbele, uwezo na ubora wa thamani ya wokovu nilioko nao mimi, naweza nikavuka salama? Meli ile ilishindwa. Yaani barafu, mwamba wa barafu ulipasua hiyo meli, ikapasuka vipande viwili. Chuma, maanake meli haijengwi na bati, chuma. Chuma ilipasuliwa na barafu. Sasa hapo najaribu kuangalia barafu, ukizungumzia kama barafu, ukichukua ukaipiga hapo chini inaweza ikapasuka, ikagawanyika gawanyika, lakini ilipasua chuma. Sasa naweza nikawa nimesimama vizuri kwenye wokovu, lakini na nitambue kwamba bado nina safari. Bado nina safari. Meli ile ilipasuliwa vipande viwili, ndio watu wanaanza sijui kutoa yale sijui mnaita maboya, sijui mavitu gani ya usalama yale, ili watu waingie huko waweze kuondoka. Sasa uone sasa kitu cha kustaajabisha. Na mwenye meli alipokuwa anajidai na meli, hakuwa na vyombo vya usalama vya kutosha, kwa sababu alijiaminisha ya kwamba hakuna kitakachotokea njiani. Kwa hiyo mimi naweza nikajiaminisha kwenye wokovu, lakini je, nina imani ya kusimamia? Nina imani ya kutosha kusimamia kiasi ambacho hata kama mwamba utakuja, utakutana na mwamba ukapasua wokovu wangu, kwa maana nikatetereka, nina imani ya kutosha kuweza kurudi kusimama tena na nikaenda. Kwa maana yake ni kwamba vile vifaa vilikuwa ndio viwasaidie sasa kuweza kutoka. Wakajikuta wana vifaa 16 na kila kifaa kinabeba watu 50 50. Kwa maana yake wangebeba watu 800 sio mia ngapi hivyo kwa mahesabu hayo, hata 1000 wasingefika. Sasa unaweza ukaona kwamba unakuta, narudi tena kwa Goliathi. Goliathi alijiaminisha, lakini hakujua tundu lililokuwa hapo. Lilikuwa ni dogo, lakini ndio lilimmaliza. Sasa na hawa nao, mwenye meli na kujiona kabisa kwamba amefanya, akajua hakuna kitu kitatokea, kwa hiyo hata hizi zinatosha tu. Kwa hiyo mtu anaweza akaenda hivyo kwamba lakini kumbe ikifika hujui ni dhoruba ya aina gani unaenda kukutana nayo pale mbele. Na matokeo yake ukakuta kwamba kile ulichofikiri unacho cha kutosha kukusaidia, kumbe hakitoshi. Kwa hiyo pale unaangamia. Kwa hiyo watu walikufa wakiona. Anasema nilikuwa naona watu wanakufa wanaanguka. Akasema niliona sijui walikuwa wanaenda honeymoon. Anasema hiyo ndio ilimuumiza vijana wawili, msichana na mvulana. I mean wametoka kuoana. Sasa nafikiri labda kwa wanasafiri zao kwenye honeymoon zao na mambo ya mapenzi yao. Hasa anasema, anamwambia yule mke, wewe ingia huku kwenye hicho kinini si mimi niite boya tu. Ingia huku tu. Yeye anang'ang'ana mume wake, maana ndio wametoka kuoana. Anamwambia wewe ingia, mimi naenda kumfuata na kuhakikisha ataingia, lakini yule bwana alikuwa ashakufa saa hiyo. Yaani saa hiyo hayuko tena duniani. So alielezea vitu vingi, akaeleza, akaeleza, akaeleza. Mimi nilikuwa naenda mbali sana, nilivyokumbushwa leo ndo nikasema wa maisha yetu, hebu na tukumbuke kwamba kuna siku tunatakiwa kukutana na Bwana bandarini, kwamba pale mahali atakapotupokelea kwamba nifike. Maana hata hao walikuwa wanasafiri, walikuwa na watu wao walikuwa wanawasubiri kule, labda yamkini ya kwamba labda nakuja, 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 lakini wale wakasikia historia, wakasikia taarifa, wakapokea taarifa kwamba meli fulani imezama. Kama jinsi tunavyoweza kupokea taarifa basi fulani limeanguka. Yule baba anasema tokea siku hiyo kila kilala yeye anaota hiyo meli tu, anaota hiyo meli, anaota hiyo meli. Lakini leo kuna Mkristo, kuna mtu aliyeokoka ambaye pamoja na kwamba mawimbi yamemshinda ama ameshinda, lakini bado hana kumbukumbu ya pito lake alilopita ili kuweza kumsaidia kule mbele. Bado anaingia upande wa, anaenda tena, anaenda kwa uzembe mwingine. Hebu iwe simu inatuamsha asubuhi ya leo. Uwimbo mimi kwangu naona kama ni simu inatuamsha. Kwa hiyo sasa meli ile iliondoka ikiwa na ujasiri, lakini ilipasuka njiani. Na si kupasuka tu njiani, hata na watu waliokuwa ndani walipotea, wakafa. Waliopona ndo kama hao. Aliishi mpaka akafika miaka 90 akiwa na kumbukumbu hiyo ndani yake, na anasema haijafutika, haijafutika. Lakini sasa amekufa. Hayo alikuwa anaeleza wakati yuko hai. Lakini ina maana gani? Ina maana kwamba nikiwa na kumbukumbu ya kile ambacho wakati fulani kilitokea kwangu kikawa sehemu ya kunirudisha nyuma, itanipatia mimi nafasi ya kuweza kuwa na tahadhari ninakoelekea. Amen. Ili kule ninakoelekea nijue kabisa kwamba huu mwamba ulionigonga sasa hivi kunaweza kukawa na mwamba mwingine mkubwa zaidi pia. Hata kama nimepona katika mwamba huu, lakini bado mwamba mwingine unaweza ukanikuta hapo mbele na ukanimaliza. Kwa hiyo nianze kutembea na kukanyaga kwa tahadhari. Amen. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Tunaingia kwenye somo. Tunalo somo ambalo tunaenda nalo la damu ya Yesu. Tunambariki Mungu, ametupa neema ya sisi kuwepo tena nyumbani kwake sasa Jumapili ya leo tena tuweze kujifunza, na wale ambao ni wageni basi Mungu awabariki kwa kuwa pamoja nasi, na nitaenda kwenye summary kidogo ili tuweze kukutania mahali, isije nikawaacha mahali. Tuna somo la damu ya Yesu ambalo tumeanza kujifunza, nafikiri ni Jumapili ya 4 kama sikosei, na ni somo ambalo lilitokana na agizo lake mwenyewe, na alitoa agizo somo hili tujifunze kwa sababu damu yake imepoteza thamani. Akasema damu yangu imepoteza thamani na damu yangu imepewa mbadala. Kwa hiyo sasa damu yake inatakiwa irudi kwenye nafasi yake. Na ili iweze kurudi kwenye nafasi yake, kwa sababu fahamu za watu zilishaondolewa. Hakuna mtu anajua kuna damu ya Yesu tena sasa hivi. Ila watu wanajua kuna vitambaa, wanajua kuna mafuta, wanajua kuna maji, wanajua kuna fagio, wanajua kuna hiki na kile na kile na kile. Lakini sasa Bwana anataka tuweze kurudi tena na kutambua damu ya Yesu ilifanya kazi gani na ni nguvu gani yani ina nguvu gani. Hata leo tuseme kwamba damu ya Yesu ina uwezo kuliko vyote ama kuliko hata hivyo tunavyovifikiria. Kwa hiyo tumekuwa tukiangalia somo hili tangu mwanzo, na Bwana alianza na sisi akatupeleka katika Agano la Kale kuhusiana alivyoanza kufanyia kazi damu, na tukaona damu ya wanyama ilivyokuwa inafanya kazi, na tukaona ni kwa sababu gani Mungu pia aliwazuia wale wasile damu, wasinywe damu, kwa sababu damu alikuwa anaitumia na ilitakaswa kwa sababu ilikuwa inatumika, kwa maana damu za wanyama, kulingana na jinsi ambavyo alikuwa anatumia wanyama kwa ajili ya kazi yake. Tukaona damu ilivyokuwa inatakasa na kusafisha na kuondoa dhambi, na tukaona pia kwenye Agano Jipya damu ya Yesu ilivyokuwa inafanya kazi. Tukilinganisha, tulikuwa tunaenda tukienda Agano la Kale, tukienda Agano Jipya, tunaenda Agano la Kale, tunaenda Agano Jipya, mpaka tukaja tukamkuta Yesu na thamani ya damu yake. Kwa hiyo tuliona ile damu ambayo ilikuwa inatolewa kule, damu ya mbuzi ikipelekwa kule porini, ambayo inaenda kukabidhiwa kwa shetani, kwa maana shetani yani dhambi imeondolewa kwa watu ikaachiliwa iende kwa shetani ambaye alikuwa anaitwa ni Azazeli kwa jina hilo. Kwa maana yake ni kwamba wale watu baada ya damu hii, mbuzi huyo kupelekwa huko porini, wale watu wanakuwa wameondolewa dhambi zao na wanakuwa salama. Ndio maana yule mbuzi alikuwa hatakiwi kukaa kwenye mazingira ya wale watu, kwa sababu kuhani alikuwa anaweka mikono yake juu ya kile kichwa, alafu anamtoa anampeleka huko jangwani huko. Na tunaona damu ya mbuzi mwingine ilikuwa inachinjwa, na ile damu ilikuwa ndio inafanya kazi sasa ya ondoleo la dhambi na ya upatanishi. Kwa hiyo tulikuwa tunaona damu ya wanyama ilikuwa inampatanisha mtu na Mungu. Sasa kama damu ya wanyama inampatanisha mtu na Mungu, si zaidi damu ya Yesu? Kwa hiyo ndio tukaja tukaona kwamba sasa tukajifunza uthamani wa ile damu ya Yesu, Na hata sasa tumeona tukaona kwamba damu ya Yesu ilivuka mipaka, ya kwamba kitu pekee chenye uwezo wa kuvuka mipaka ya kila kitu ni damu ya Yesu. Na tukaona ni kwa nini imekuwa na uwezo huo, ni kwa sababu ilivuka mipaka ikaenda kumtakasa mwanadamu aliye na dhambi, maana ilipenya mpaka kwenye dhambi na ikaondoa dhambi, kwamba ilivuka mipaka yake. Ilikuwa ni damu ya mwenye haki asiye na mawaa, lakini kwa sababu alikuwa amebeba dhambi wakati huo, aliiruhusu damu yake sasa ikapenya na kufika kwenye dhambi ya mwanadamu, ikaingia ndani ya mwanadamu, ikamsafisha mwanadamu, na mwanadamu akawa kiumbe kipya. Kwa hiyo tukaona kwamba damu ya Yesu inavuka, ina uwezo wa kuvuka mipaka. Kwa hiyo kama damu ya Yesu ina uwezo wa kuvuka mipaka mpaka ikamtakasa mtu, na mtu akapata nafasi akawa msafi, akapata nafasi, wokovu wake ukatakasika na akaweza kuingia mbinguni. Je, damu ya Yesu haiwezi kufanya hivi vingine ambavyo ni vya duniani vya kawaida? Hata mtu aende akwambie kwamba kachukue maji haya ndio wewe sijui unanyunyiza kwenye biashara yako. Ni Yesu inaweza. Kwa hiyo lakini unakuta ni wapi watu tuliokuwa kama kanisa limeenda likaachana na damu ya Yesu. Kwa hiyo damu ya Yesu ilifanya kazi pale msalabani, ikamwagika ili watu tuweze kurudishwa kwenye nafasi yetu. Lakini sasa damu ya Yesu haina uwezo wa kunifanya mimi niweze kuishi katika maisha ya kawaida ambayo ni ya hapa duniani. Kwa hiyo tunakuta kwamba kuna uongo wa shetani umepenya na ukaingia ndani ya kanisa ama ndani ya injili ya Kristo na ikaanza kufanya vitu ambavyo ni tofauti. Kwa hiyo tuliona damu ya Yesu inavuka mipaka na tumeona imevuka mipaka mpaka leo sisi tumepata nafasi ya kuurithi ufalme wa Mungu kwa sababu damu ya Yesu imevuka na ikaja ikaondoa kile ambacho kilikuwa kizuizi kwangu na ikanipatanisha na Baba yangu. Tukaja tukaona tena kwamba damu ya Yesu inafunua ule wema wake Mungu kupitia upendo. Kwa hiyo tukaona damu ya Yesu inafunua ule wema wake Mungu kupitia upendo, kwamba wema wa Mungu unafunuliwa kwetu sisi wanadamu kupitia ule upendo wake ambao kwa huo ndio alimtoa mwanae Kristo Yesu akaja duniani ili sisi tusipotee bali tuwe na uzima wa milele. Kwa hiyo bila damu ya Yesu mwanadamu hawezi ama asingeweza kuona upendo wa Mungu. Na damu ya Yesu hiyo hiyo, bila mimi kutakaswa na damu hiyo ya Yesu, siwezi kuudhihirisha upendo wa Mungu kwa mtu mwingine. Siwezi, kwa sababu damu ya Yesu ikinitakasa, ni Bwana ameufunua upendo wake Mungu kwangu ili mimi niudhihirishe sasa kwa mtu mwingine. Sasa leo tunaweza tukaona kwamba kuna hali fulani ambayo ni mbaya na si nzuri ndani ya kanisa, kwa maana kwamba watu tunaishi tukiwa na hali ambazo si za ama hazibebi wala haziakisi wala hazionyeshi upendo wa Mungu Baba kwetu. Ndio maana unakuta kwamba kunyofoana na kuumana na kusukumana na kusonyana na kusumbuana, kutetana, kusengenyana, kudhulumiana, kuharibiana, kuchongeana, unafiki, hila zimo ndani ya kanisa. Hii ni dalili ya kwamba damu ya Yesu haijafanya kazi kwa watu hao. Kama ni mimi ni muhusika, damu ya Yesu haijafanya kazi kwangu, ama ilifanya lakini mimi nimeshaondoka, imepoteza thamani yake ya kile kilichofanyika ama iliyofanya kwangu, kwa sababu mimi nimeondoka ama nimeidharau, nimeacha kuithamini. Kwa hiyo nayo imeshindwa kufanya tena sasa kazi yake kwangu mimi. Sasa ndio tunaliona kwamba kanisa kwa damu ya Yesu kuto kuwepo ama kutokufunua upendo wa Mungu kwa kanisa, kushindwa kufunua upendo wa Mungu kwa kanisa kwa sababu hatujairuhusu damu hiyo kufanya kazi. Tunakimbilia ama tumebeba vitu vingine. Kwa hiyo upendo wa Mungu unakuwa haupo ndani ya kanisa. Na ndio tunajiona jinsi ambavyo tunavyoishi, tunaishi kwa namna isivyoweza kuakisi upendo wa Mungu kwa sura yoyote ile. Na ndio maana leo watu wanapiga tu makelele, wanapiga makelele. Sasa tunaanza kugombana sisi wenyewe kwa wenyewe ya kwamba haifai hivi, sisi ni wana wa Mungu hatufai kuwa hivi. Mwingine sisi ni wana wa Mungu hatufai kuwa hivi. Mwingine sisi ni wana wa Mungu hatufai kuwa hivi.
Hilo ni dalili ya kuonyesha kwamba kuna kitu kimesahaulika, kuna kitu kimepotea, kuna kitu hakipo, kuna kitu hakijafanyika ama kilifanyika kikapoteza tena ama kikachakaa kikaisha, kwa sababu ndio maana tunakuwa na hiyo hali. Kwa maana sasa ule upendo wa Mungu hauonekani kwetu, kwa sababu damu ya Yesu ndio ingefanya hayo yaweze kufanyika. Sasa leo tunaenda kuangalia damu ya Yesu ni nini. Actually tulianza ni kipengele kiko ndani ya kile tulianza Jumapili iliyopita kwamba damu ya Yesu ni nini. Tunataka kuiangalia damu ya Yesu kwenye eneo la upendo. Tunataka kuiangalia damu ya Yesu kwenye eneo la upendo. Damu ya Yesu kwenye eneo la upendo. Tukiitazama damu ya Yesu kwenye eneo la upendo, tunakuja sasa hatuwezi kuzungumza habari ya damu ya Yesu kwenye upendo isipokuwa tuupate wokovu kwanza. Kwa sababu damu ya Yesu haifanyi kazi nje ya wokovu. Damu ya Yesu haifanyi kazi nje ya wokovu. Kwa hiyo wokovu ndio ambao unaoruhusu sasa. Aidha itakuwa inafanya hiyo tunaosema inavuka mipaka kwa ajili ya kumuingiza mtu, lakini sio kwa ajili ya utendaji huko. Na ndio maana sasa sisi tunaangalia hiyo damu ya Yesu sasa kwenye upendo ilivyofunuliwa kwetu kwa njia ya upendo ama kwa ajili ya upendo. Sasa inawezaje kufanya kazi? Ndio sasa tunakuja kwenye wokovu. Watu wa duniani wakisutana ndio kawaida yao, lakini hiyo sio kawaida yetu na sio desturi yetu, kwa sababu tumetakaswa. Danieli, mpaka nikakusahau, mbona umependeza sana leo? Mimi nikafiri ni mgeni, sasa kuangalia vizuri mbona naona ni Danieli? Ama nimeangalia vibaya? Si ni Danieli huyu amekaa karibu na Odeni? Usikuse mimi ndio sioni. Ni Danieli? Mungu awapendezeshe zaidi. Amen. Basi kwa hiyo tunaangalia wokovu kwa sababu hatuwezi kuzungumza habari ya upendo nje ya wokovu. Sasa tukiangalia damu ya Yesu, upendo ni nini? Kwa hiyo tunaona kwamba upendo ndio wokovu sasa. Upendo ndio wokovu, kwa sababu pasipo upendo hakuna wokovu. Pasipo upendo hakuna nini? Wokovu. Na pasipo damu ya Yesu. Sasa damu ya Yesu sasa ndio imeinitiate, ndio imetengeneza ama ndio imefanya, ndio imetufikia ikaufunua sasa ule upendo wa Mungu kwetu sisi. Hata sisi ndio tuuone sasa. Mungu amenipenda mpaka ameniokoa. Basi amemtuma mwanae Kristo Yesu akamwaga damu yake pale msalabani na mimi nimeokolewa. Sasa nilichokipokea, na hii ndio shida ambayo tuko nayo sasa. Biblia inaposema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, haya ndiyo maarifa ambayo kanisa yamekosa. Ni maarifa ambayo sisi kanisa tumekosa, kwa maana nilitafsiriwa nini juu ya wokovu? Hata huo wokovu nishindwe leo kuuishi. Wakati naelezwa habari za wokovu, wakati napokea wokovu, niliambiwa nini kuhusu wokovu? Ndio maana nasema kwamba nilitafsiriwa nini? Yale maelezo, yale sijui ndio injili nilihubiriwa, sijui mafundisho chochote kile, kama ni mtu alinishuhudia, lakini yale maelezo yalitafsiri nini kwangu hata mimi nikampokea Yesu. Kwa hiyo yale ambayo nilipokea ama nilisikia yalitafsiri upendo wa Mungu kwangu, na ule upendo wa Mungu, upendo wa Kristo kwangu, na ule upendo wa Kristo. Kristo aliniletea ule upendo kwa sababu aliutoa mahali. Ule upendo sio wa Kristo. Yeye ni mjumbe aliyebeba ujumbe. Ni mjumbe aliyebeba kifurushi na mzigo wangu aniletee. Kutoka kwa nani? Kutoka kwa baba yangu. Yeye alitumwa. Kwa hiyo Kristo Yesu alibeba upendo wa baba yake. Hivi tunavyosema kwamba Yesu Kristo aliteswa, Yesu Kristo alibeba msalaba, ile ni utendaji wa kufunua upendo wa Baba kwetu. Kwa hiyo yeye akayafanya yale, akaishi hivyo kama maskini, lakini si maskini, ili afunue kile ambacho kilikuwa kinaletwa kwangu. Akafanyika mwenye dhambi, lakini hakuwa na dhambi, ili afunue kile ambacho kilikuwa kinatakiwa kinifikie, Lakini kilikuwa hakina uwezo wa kunifikia, kwa sababu tayari kulikuwa kuna ukuta kati yangu mimi na baba, kulikuwa kuna bonde kati yangu mimi na baba yangu. Kwa sasa yeye ndiye aliyekuja sasa ili aweze kufunua sasa ule upendo. Kwa hiyo katika yale yote sasa tunasema mpaka Kristo Yesu akamaliza kazi yake ya kuukomboa ulimwengu na kuturejesha sisi katika nafasi yake, nafasi zetu. Pale alimaliza kazi ya kufunua upendo wa Mungu, yaani kufunua upendo aliokuwa ameubeba kwetu. Na ndiyo maana ukisoma Wakolosai ile sura ya kwanza mstari ule wa 13 anasema naye alituokoa, akatuhamisha, akatuingiza. Alituokoa, akatuhamisha, akatuingiza. Alituingiza wapi? Katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hicho Kiswahili kimeeleweka? Katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kristo Yesu alipotumwa ama alipopewa nafasi ama kazi ya kuja kutuletea sasa, yeye kama tarishi. Sasa mimi nasema ni tarishi, tutafika huko mbele utanielewa vizuri. Kama mjumbe alitumwa aje, na alipokuja kile alichokuwa amebeba ndani yake ndio yeye alifanya hiyo kazi ya kutuondoa mahali tulikuwa, hata tukawa tunashindwa kuujua ama kuona huo upendo. Akafanya kazi ya kutuingiza mahali ambapo tulikuwa, sorry, akatuhamisha, alafu akafanya kazi ya kutuingiza mahali ambapo tulitakiwa tuwe. Hapo ni wapi? Sasa kutuingiza mahali alituingiza sasa ni kwenye ufalme wake. Ufalme wake ambaye yeye alipewa, alikabidhiwa, ili sisi sote, kila atakayemwamini ataingia kwenye huo ufalme. Akiingia ndani ya huo ufalme, ndani ya ufalme huo ambaye ndio ndani ya Kristo, ndiko kuliko na huo upendo, kwa sababu anayeingia ndani ya Kristo anaenda kukutana na ule upendo wa Baba. Huwezi kukutana nao huku nje. Sasa sizungumzie upendo wa watu wote, kwa sababu yeye aliumba watu wake na kila mmoja ana haki yake. Lakini tunazungumza ule upendo ambao ndio ulimsababisha Mungu mpaka akamtuma Kristo Yesu kuja kutuokoa ama kutukomboa, kwamba hata hao ambaye ni watoto ama ni watu wa Mungu nao wanatakiwa waingie humo pia, ambaye ndio na sisi tulikuwa huko na sisi tukaingia sasa. Kwa hiyo tunaona kwamba Kristo Yesu amepewa hemaya, amepewa ufalme, amepewa sehemu, amepewa kitu, nitasema kitu, amepewa nyumba ambaye nenda kawakusanye watu kule waingize ndani ya nyumba hii. Lakini ndani ya nyumba hiyo kuna nini? Kuna vile ambavyo mimi nataka wale unaowaleta wavikute. Kwa hiyo sasa huku ndani kuna chakula, huku ndani kuna sijui pesa, huku ndani kuna A, B, C, D, X, Y, Z. Lakini wale ambaye wako kule nje hawawezi kuvipata hivyo vilivyoko humu ndani. Kwa hiyo sasa wewe nenda kawalete. Ukiwaleta, mimi nimekukabidhi wewe hivi vitu, nimekukabidhi wewe na nimekupa hii nyumba, ndio ufalme wako. Kwa hiyo kila atakaye kuja, kwa maana ndo anakupokea wewe, atakutana na hivi vitu. Kwa hiyo atapata haki ya kuvitumia, kwa sababu ndio viko ndani yake. Kwa hiyo Kristo Yesu sasa alibeba ule upendo wa baba yake, upendo uliobeba kila kitu ambacho kilimstahili mwanadamu akipate. Kwa hiyo Kristo Yesu akawa nacho yeye, na alipokuwa nacho sasa na hivyo vyote sasa viko kwenye kitu hicho kimoja tu, upendo. Kwa hiyo Mungu alichokuwa anakitafuta, kwa sababu hakuna mtu angeweza kupokea hicho ambacho anakiachilia kama hawezi kuingia humo ndani, ambaye ndio kwa Kristo Yesu, kwa sababu kwenye ndani ya Kristo Yesu, kwenye huo upendo ndiko kuliko na uweza sasa. Yaani huo upendo ndio umebeba ule uweza wa kuyashinda yale ambayo yamesimama kama kizuizi. Kwa sababu, kwa nini tunasema hivi? Tunasema hivyo kwa sababu wakati mwanadamu alipoingia katika uharibifu, alipomsikiliza shetani, alipoteza uwezo.
Na alipopoteza ule uwezo, kwa hiyo hakukuwa na njia, hakuna jinsi ambayo mwanadamu anaweza akapokea chochote ama akafikia mahali anapotakiwa kufikia. Na ndio tumeona hata wale wa darasani mtaelewa sasa lile somo la kwanza, kazi yote Mungu alikuwa anapita nayo kwenye Agano la Kale la kuwapata kina Nuhu, nani Ibrahimu, mpaka kina Musa, mpaka akaja akaingia na Kristo Yesu ndio akaja. Yote hiyo ilikuwa ni katika safari ya kubomoa zile kuta ambazo zilikuwa sasa zimeshamtenga mtu na baba yake. Kwa sababu mwanzoni hakuwepo Yesu kusema ati kwamba ndio Mungu aweze kuzungumza na mtu. Alikuwa Adamu na Mungu wanazungumza, wanakaa wanaongea, anakuja wanaongea katika hali ya damu na nyama. Sasa hicho kiambaza hicho kilizuiwa, na kilizuiwa sasa Mungu anapokuja kuleta ule upendo wake kwetu, ni kwamba sasa anayekubali kuingia ndani ya Kristo Yesu, ina maana kile kiambaza kimebomolewa. Na kile kiambaza kikibomolewa, sasa atakutana na ile nafasi yake sasa, ambayo ndio ile ambayo Adamu alikuwa naye. Utaweza kukaa na Mungu. Yaani baba yako atakuwa karibu yako. Nikisema utakaa pamoja naye, uwepo wake utakuwa pamoja naye. Yale ambayo ulikuwa huwezi kuyashiriki pamoja naye utaweza kuyashiriki. Yale ambayo ulikuwa huwezi kuyapata, kuyapokea, kuyaona, utayapata, utayapokea, utayaona. Kwa sababu sasa kile kiambaza kilichokuwa kinazuia kimevunjwa na hakipo tena.